Moja kati ya ahadi walioitoa Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Nabi ambaye ndiyo head coach wa Young Africans ni kwamba watajitahidi wao kuendelea pale walipoishia last season, yani pale walipoishia kuwapa furaha wana Jangwani, basi ndipo watajitahidi waendelee hapo ili kuendeleza imani kwao katika michuano na michezo ijayo. Tunakumbuka kwa mwaka ulioisha ngao ya hisani ilitamatika huku Young Africans Yanga wao wakiibuka kidedea na kuondoka na ngao hiyo, huku Simba wakiondoka kichwa chini miguu juu. Sasa kwa msimu tena wa pili, nikimaanisha msimu wa 2022-23, ngao ya hisani inakutanisha vilabu hivi vyenye historia ya kipekee Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu ndivyo vilabu ambavyo vina wafuasi wengi sana ukilinganisha na vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu ya Tanzania NBC Premier League kwa hivi sasa. Sasa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na head coach wamejaribu kuizungumzia dabi hiyo na ngao ya hisani hiyo ambayo inatarajiwa kufanyika kesho siku saa 1 usiku uwanja wa Benjamin Mkapa, na kuona ni namna gani wao wanaweza wakashiriki na kuwa washindani kwa kilabu chenzao cha Simba kwa ajili ya kuona ni nani anaondoka bingwa. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto yeye ametoa ahadi ni kwamba pale walipoishia msimu uliotamatika, nikimaanisha msimu mwaka jana, kwa hiyo wapo tayari kuendelea nako kwa msimu mpya wa msimu huu, kuendelea kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki wa timu hiyo, nikimaanisha mashabiki wa timu ya Young Africans. Sasa kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa, habari na updates zote zinazoendelea kujiri ndani na nje ya mipaka ya hapa Bongo. Asante.